Wa Vihiga wapate ujuzi wa ufundi, taaluma zingine pamoja na ufundi pamoja na teknolojia. Ndio wakati tunapanga ajira ya vijana wa Kenya, vijana wa hapa Vihiga wawe katikati yao. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hapa hapa Vihiga, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, tunataka tutembee hiyo barabara, na ndio mimi nimekuja hapa leo. Sisi viongozi hawa wengi tuko hapa na Amason Kingi, party leader wa PAA kutoka Pwani, gavana wa kule Kilifi ako hapa na sisi, Moses Wetangula ako hapa na sisi, viongozi wengine wengi tuko hapa pamoja. Na mimi nataka niwasikize, mtuelewe sawa sawa, na tumekubaliana sisi wote ya kwamba mwaka huu ni lazima tubadilishe serikali. Mimi nataka niwaulize, si mnajua mashindano iko kati ya Kenya Kwanza na watu wa kuzimia? Si mnajua hivyo? Na wale watu wa kuzimia kwanza wamesema ati ajenda yao, ile mtu yao candidate wao amesema pamoja na running mate wake, ati hata running mate wake atakuwa waziri wa kufanya mambo ya kubadilisha katiba. So wamesema ajenda yao number one ati ni kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya nani, sijui wapangie sisi ile mambo ya rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbale, watu wa Vihiga, sisi kama Kenya Kwanza tumesema mambo ya katiba ingoje, tupange kwanza mambo ya uchumi. Mimi nawauliza watu wa Vihiga, nyinyi watu wa Vihiga, munasema tupange katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi kwanza, nione wale wanasema uchumi kwanza. Mnakubali tupange uchumi kwanza? Mnakubali tupange uchumi kwanza? Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba tunaanza kupanga uchumi, na mumesoma kwa manifesto yetu, tunaanza kupanga uchumi kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Tunaelewana? Kwa kupanga kupunguza gharama ya maisha. Nyie mnanielewa? Mbona tunasema tunaanza kupanga kwa kupunguza gharama ya maisha? Kwa sababu wananchi wengi wanahangaika katika taifa letu la Kenya. Bei ya mbolea sasa imekuwa shilingi 6,800. Bei ya gorogoro ile ilikuwa 50, saa hii ni shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hata mimi nilikuwa kule Isiolo juzi, mtu wa Isiolo akaniambia ati bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Nyinyi mnanielewa? Watu wa hapa Vihiga mnanielewa? Ndio sisi kama Kenya Kwanza tunasema hivi, kabla hatujapanga mambo ingine yote, kwanza tutabadilisha na kupunguza gharama ya maisha kwa kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi, na mkulima tutamsaidia, tumpatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe wale wakora katikati wanaosababisha bei ya chakula iende juu, tuwaondoe kwenye barabara ya soko na tupange mambo ya soko iwe sawasawa, ili mkulima aweke pesa kwa mfuko, chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, na kila mtu aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? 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 Jambo la pili, na mimi nataka mnielewe kabisa. Tunasema tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu nasimama hapa Vihiga kusema 2018, kabla ya hii maneno ya handshake, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Hawa watu wa handshake saa hizi wamefikisha bei ya mbolea 6700. Ni kweli ama si kweli?
Kabla ya handshake 2018, gorogoro ilikuwa shilingi 50. Saa hii gorogoro ni shilingi 220. Hawa watu wameharibu, hawajaharibu? Wameharibu, hawajaharibu? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Watembee, wasitembee? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Ndio mimi nataka niwaambie, ndio mimi tunasema hivi, kama Kenya Kwanza, tunatumia nafasi ya serikali kupunguza gharama ya maisha. Jambo la pili, nyinyi vijana wa hapa Vihiga, mimi nataka vijana mnisikize vizuri. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa vijana? Tumesema kama Kenya Kwanza, tumekuwa tukipanga mambo hii ya siasa, tunaongea mambo ya ajira, tunaongea mambo ya vijana, miaka nenda miaka rudi, hakuna mpango kamili. Hata ile mpango tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, hawa majamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha hiyo Big Four, wakaharibu mpango ya housing, wakaharibu mpango ya manufacturing, hiyo mpango yote ikapotea. Wakatupeleka mpango ingine ya kubadilisha katiba, wakatuingiza huko kwa BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae si ilisimama? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio mimi nataka niwaambie, nataka mnisikize kwa makini, na msikubali hekaya ya Abunuwasi. Wale watu wanakuja hapa, wale watu wanakuja hapa, mbali na kuongea wanasema, "Oh, vijana TIBIM, vijana TIALALA, sijui vijana RIAA." Wewe unapiga kura, hujui RIAA ni nini, hujui TIBIM ni nini, kura yako inapotea. Mimi nataka niwaambie vijana, mnisikize vizuri. Tumesema kama Kenya Kwanza, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Marshall Plan ya ajira ya vijana wetu. Tutaweka pesa bilioni 200